Ikitokea umekuwa karibu na mtumishi, obvious lazima utauona ubinadamu wake. Kila mtumishi ana pande mbili, ana pande tunaiita divinity au uungu, alafu ana pande tunaiita humanity au ubinadamu. Ukiwa mbali naye unachokiona ni divinity, ule uungu, upako, lakini ukiwa naye karibu unaiona ile humanity yake. Kwa mfano, ni wanafunzi pekee ndio walikuwa wanajua Yesu huwa analalaga, na akilala hata uamshe na greda amki. Wanafunzi ndio walipataga hiyo neema ya kumuona Yesu katika ubinadamu wake. Lakini pia wale watatu ndio walipata kumuona Yesu katika huzuni kwenye bustani ya Getsemane pale. Biblia inasema alikuwa na huzuni kiasi cha kufa, na waliomuona katika ile huzuni walikuwa wale watatu tu, lakini bado haikumpunguza Yesu kwao. Musa anaenda mlimani, kule mlimani alikuwa yuko na Haruni na Uri. Kuna wakati akachoka kuinua mikono. Kwa hiyo Haruni na Uri wakaja kumsaidia kuinua mikono. Haruni na Uri walikuwa karibu na kwapa la Musa. Kwa hiyo kama alikuwa hajashevu, wao waliona. Kama alikuwa ana harufu, ana kikwapa, waliona. Lakini yule Yoshua aliyokuwa kule mbali kule anapigana, asingeweza kuona kinachoendelea kwenye kwapa la Musa kama Haruni na Uri. Ndicho kinachotokea ukipata nafasi ya kuwa karibu na mtumishi wa Mungu. Kuna vitu utaviona ambavyo wengine walioko mbali hawavioni. Kuna udhaifu utauona, kuna harufu mbaya utazisikia ambazo walioko mbali hawazisikii. Sasa jukumu lako wewe ni kushika tu mkono mtumishi aendelee kunyanyua mikono, watu washinde. Hiyo ya kikwapa sio kazi.